AL MUQADIM TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Masala ambayo kwamba hutoka katika mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhan na mwanzo wa mwezi wa Shawwal, kwa kuwa dini yetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuwekea katika sunna, tumewekewa kufunga siku sita katika mwezi wa Shawwal. Atakayefunga Ramadhani akafuatiliza kufunga akaongezea kufunga siku sita katika Shawwal ni kama amefunga mwaka mzima. Swali ambalo kwamba lazuka sana ni kuwa je, ikiwa mimi nadaiwa Ramadhani, mathalan dada, yani sister yote, msichana wa kike au mwanamke au msichana amekata kwa sababu ya haidhi hakufunga Ramadhani siku 5 6, ikija Shawwal, je, kwanza alipe deni kisha akimaliza ndo afunge sita, ama kwanza afunge sita kwanza kisha ndo akimaliza alipe deni ambalo kwamba daiwa Ramadhani? Kisha swali lingine laja, je, achanganye, aweze kufunga zote mbili kuwa alipa ni deni na kabisa ni kufunga ni sunna ya Shawwal, aweza kuchanganya zote mbili akapata thawabu ama hawezi? Tukianza na swali la kwanza, kwa ikiwa mtu adaiwa Ramadhani, aidha ni mwanamke kwa sababu ya haidhi, aidha ni mwanamume kwa sababu alikuwa mgonjwa pengine hakuweza kufunga. Je, ikimalizika Ramadhani, akishakula siku ya Eid al-Fitr tarehe 2 Shawwal, akianza akitaka kufunga sasa, je, aanze kulipa deni kwanza analodaiwa ama kwanza afunge sita? Nataka tufahamu kuwa mtu anapoacha ibada ya somo ama hata ibada ya swala, tuangalia kwa nini ameacha ile ibada. Ikiwa ameacha kwa udhuru wa kisheria, mfano mwanamke ameacha kwa sababu ya hedhi, ama mwanamume ameacha ni mgonjwa, yani ameacha with a reason, valid reason ambayo kwamba yakubalika kisheria na udhuru wa kisawasawa, aruhusiwa kufunga sunna kisha baadaye akalipa deni. Sizungumzi bora ni vipi, kwanza nazungumza kuruhusiwa na kutoruhusiwa. Ikiwa mtu adaiwa ameacha kufunga Ramadhani ama adaiwa swala, ile swala masom aliacha kwa udhuru, aruhusiwa kuswali swala ya sunna kabla hajalipa ile swala ambayo kwamba adaiwa ya faradhi. Ama kwa sasa saum aruhusiwa kufunga sita Shawwal ama hata Jumatatu Alhamisi kabla hajalipa ile Ramadhani, kwa sababu ile Ramadhani aliacha kwa udhuru. Kwa hiyo sababu kitu kiacha kwa udhuru, swala ama saum, kulipa kwake hutakaniwi straight away. Yani ni wajibu kulipa, lakini si wajibu ambao kwamba atakaniwa pale pale. Una time, yani kwamba ni mfano Ramadhani kulipa mpaka kabla Ramadhani nyingine haijafika, muhimu ulipe. Kwa hivyo si lazima kulipa straight away. Kwa hivyo yafaa mtu kufunga sunna kisha akalipa baadaye deni lake la Ramadhani. Lakini bora zaidi ni vipi? Bora zaidi kwanza mtu alipe faradhi kisha afunge sunna. Kama swala pia daiwa faradhi, kwanza alipe za faradhi anazodaiwa kisha afunge sunna, aswali sunna. Kwa hivyo katika somo ikiwa daiwa Ramadhani, bora kwanza funga, lipa deni lako kisha funga sita ambapo kwamba wataka ama sunna nyingine, kwa sababu ni aula zaidi. Ukifa hujafunga sunna hutaulizwa kitu, lakini ukifa ulipata nafasi ya kufunga faradhi na hukulipa, utakwenda kuulizwa. Kwa hivyo kwanza tanguliza faradhi ambapo kwamba ni lazima, kisha fanya sunna. Lakini ikiwa mtu mfano ameacha Ramadhani bila sababu, kusudito amekula, mwanamume mwanamke, hawezi, ni haramu kwake yeye kufunga sita Shawwal ama somo yote ya sunna kwanza mpaka alipe deni alodaiwa Ramadhani. Ikiwa umeacha kwa kusudi bila sababu yote, ni haramu kufunga saumu ya sunna kabla hujalipa deni na kwamba utakaniwa ulipe, kwa sababu ile deni ambayo somo uliacha bila sababu yote atakaniwa straight away ulipe. Kinyume na somo ambapo kwamba umeacha na udhuru, huwa watakaniwa ulipe anytime, bora yani ulipe. Lakini ile ambayo kwamba umeacha bila udhuru watakaniwa straight away ulipe. Kwa hiyo na ile straight away ukifunga sunna haipatikani straight away. Kwa hivyo imekuwa ni haramu mtu kufunga sunna ikiwa ameacha Ramadhani bila udhuru wote. Kwanza lipa, na kila ukichelewa kulipa, ikiwa umeacha bila sababu, kila ukichelewa kulipa kila waandikiwa dhambi. Lakini ikiwa umeacha na udhuru, mfano haidhi ama mwanamume mgonjwa, haandikiwi dhambi akichelewa kulipa mpaka Ramadhani nyingine ikifika, ikiwa pia ana udhuru kwa nini anachelewesha. Almuhim, bora zaidi ikiwa mtu ameacha Ramadhani kwanza, ikiwa mtu ameacha bila udhuru tutasema haramu kufunga, kwanza alipe. Ikiwa ameacha na udhuru, mwanamke haidhi, mwanamume mgonjwa, bora zaidi kwanza afunge deni lake kisha afunge sita. Lao atafunga sita kwanza kisha alipe deni, hakuna makosa, yafaa. Lakini bora zaidi kwanza funga Ramadhani ya faradhi, lipa deni la faradhi, kisha ndio utekeleze sunna. Swali lingine ambalo laja, Je, mtu aweza kuchanganya kufunga alipa deni, mfano tarehe 2 Shawwal afunga kwa nia alipa deni ya Ramadhani na nia pia apate somo ya 6 Shawwal? Naam, yani kwa madhhab ya Imam Shafi'i na Mu'tamad kuwa mtu aweza kufunga faradhi kabisa, yani kulipa deni la faradhi kabisa kati ya nia ya sunna, iwe ni 6 Shawwal, iwe ni Jumatatu, Alhamisi, waweza ukafunga ukatia nia na pia sunna na nia ya kulipa pamoja ukapata. Lakini je, utapata fadhila kamili ambapo kwamba tumeambiwa atakayefunga Ramadhani akaongeza 6 Shawwal ni kama mfunga mwaka mzima? La, utapata tu ile asli ya thawabu, lakini thawabu kamili hutopata isipokuwa ukifunga kando deni Ramadhani kando na 6 kando, deni kando 6 kando, utapata thawabu full package kamili. Lakini ukiwa utachanganya katika somo moja utapata thawabu, lakini hutopata zile fadhila kamili za kufunga Ramadhani na kufunga 6 Shawwal kama mfunga mwaka mzima, lakini utapata ile asli ya thawabu. Bora zaidi ni kwa mtu kwanza alipe deni lake kisha afunge 6 Shawwal, ni bora zaidi. Huwezi, afya yako haikuruhusu, changanya, utapata asli ya thawabu, utapata ile thawabu kamili. Changanya katika kulipa deni, utaina nia ya kufunga sunna, utapata ile fadhila, yani asli ya thawabu. Lakini ili upate thawabu kamili ni ufunge qadha kwanza, ulipe deni unalodaiwa, kisha baada yake ufunge 6 katika Shawwal. Kwa mfano, mwanamke amejifungua Ramadhani, hakuweza kufunga Ramadhani yote. Sasa akisema aanze kulipa deni, itabidi Shawwal yote yeye amelipa Ramadhani. Ile 6 atakayofunga itakuwa nje ya Shawwal, atapata thawabu? Naam, atafunga 6 katika mwezi after Shawwal, Dhulqa'da. Bali madhehebu mengine wasema 6 Shawwal ni mwaka mzima. Yani ile min Shawwal ni kuanzia Shawwal kwenda mbele, si lazima iwe ndani. Kulingana na madhehebu mengine, katika madhehebu ya Imam Shafi'i ni kuwa 6 Shawwal iwe ndani, umefunga ndani ya Shawwal. Aidha umefunga consecutive utapata thawabu zaidi. Ukifunga hujafuatanisha, mfano siku mfunga siku umeacha, pia utapata thawabu zaidi kuliko yule ambaye atachanganya. Kwa hivyo kwanza lipa deni, kisha funga Shawwal. Kila ukifunga consecutive ni bora zaidi. Ukiweza, huwezi, afya ya kuruhusu, funga moja wacha moja, funga moja wacha moja mpaka umalize, pia ni sawa. Ikiwa hukupata kufunga katika Shawwal kwa sababu ya udhuru wote, baada ya Shawwal waweza kulipa baada ya Shawwal, kulipa somo ya 6 Shawwal, waruhusiwa kulipa kwa sababu ni somo yenye wakati. Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie wenye kuweza kutekeleza kumaliza Ramadhani na atuwafikie kufunga 6 na atutakabalie. Allah Subhanahu wa Ta'ala jalie min alladhina yastami'una alqawla yattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa kullu 'am wa antum bikhair wa as'ada Allahu.